E bwana, kimenuka tena mtaani huku, hali ni tete, hali ni tete. E bwana, Lambalamba aingia mtaani akinukisha. Huyu ni jamaa anayetoa uchawi kwa wale watu waliorogwa vibaya na wale wengine ambao wanafanya mambo ya uchawi na wana matunguli ndani. E bwana, hapa ni Morogoro, Lambalamba yuko mtaani anakamata wachawi. Utajionea mwenyewe watu wanavyokamatwa hapa. Tumsikilize mtaalamu huyu akivujisha siri za uchawi wa kutisha aliyoukuta kwa baba huyu na anataka kuutoa.
Mambo Nimekagua mji wa Baba Baibe kama mji wa Baba Baibe. Wale wazangu wa Suma siopenda maendeleo wakaamua kuweka chombo kama chombo, lakini vile vile wakaona itoshi, wakaamua kumrushia mzee wangu ugonjwa. Mzee wangu, hapa tutakutibu kiroho safi na mzigo tutautoa. Mambo, tunaombeni kiti pamoja na ungo mzee wa mtibu, kisha tupambane. Wembuya wewe tatizo, wembuya wewe.
E bwana, huwezi kuamini, ndo hivyo. Hapa ni heka heka za kumwandaa mzee huyu na kumtoa uchawi wa kutisha aliyokutwa nao nyumbani kwake. Lakini vile vile vitu vitachomwa hapa hapa, ni vitu vya kutisha. Kuna mkia wa kondoo, kuna mguu wa mtoto, lakini kuna nyeti za albino. E bwana, nivuta nikuvute. E bwana, ona akifanyiwa makeke, akiandaliwa dawa, akifanyiwa maujanja ujanja ili aweze kupona na uganga ama uchawi mbaya sana aliyofanyiwa. E bwana, nivuta nikuvute. Watu wanacheza wanafuraha, huku Lambalamba akiwa anafuta mambo ya uchawi katika nyumba hii kama unavyojionea we mwenyewe. Hapa ni heka heka. E bwana, ni hatari kama unavyoona, anapakwa madawa ili aweze kuondolewa ushirikina na uchawi wote aliyokwisha kufanyiwa. E bwana, hapa ni Morogoro, Tanzania. Lambalamba yuko mtaani anawalamba watu wote wanaofanya ushirikina ili kuhakikisha mji wa Morogoro uko salama salimini. E bwana, usikilize hapo.
Msaada sisi tupate kuni. Kama tunataka, tumesema tunataka pesa ngapi? Tunaomba basi tupate
Naam, hapa wanataka kuchoma hivi vitu, wanataka kuvichoma hivi vitu vya hatari vilivyokutwa vimesindikwa, vimefichwa nyumbani kwa mzee huyu, vinapigwa kibiriti vyote. Kwa hiyo sasa ni mkakati wa kutafuta moto ili viweze kuunguzwa. Haya ni mambo ya ushirikina, ni vitu vilivyojaa uchawi, uchawi wa kutisha kama unavyoona hapo chini kuna vitu vya kuogopesha, lakini kuna mavitu mengine hata huwezi kuyajua. E bwana, hii ni zaidi ya vuta ni kuvute.
Wewe Mama Chode anasema tuchukue 500 pale.
Naam, unaona kuku tayari kwa ajili ya mambo ya kafara na vitu vingine hivyo, uweze kufuta kila kitu, mambo ya uchawi uchawi ambao umekutwa nyumbani hapa. Sasa ni mchakato wa kuvichoma hivi vitu vya hatari, vitu vya uchawi vilivyokutwa nyumbani kwa baba huyo ambaye alipewa maradhi mabaya kwa njia ya nguvu za giza.
Unaweza kaja tu baba na wewe ukajionea mwenyewe kwa macho kwa sababu kufa kwa upanga.
E bwana, sasa hapa Lambalamba anaendelea kupita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, akiwakamata wachawi wakubwa.
Malipo ni duniani. Hakuna binadamu aliyekamilisha amri 10 katika kwenye Biblia. Hata ungekuwa mchungaji namna gani vipi, lakini amri 10 zile hauwezi ukazikamilisha.
Sasa amegundua kuna hatari, kuna balaa kubwa ya mambo ya wanawake kuzuiwa kupata mimba. E bwana, na wengine kufululiza kupata siku zao.
Mbeba visorongo tupe utamu.
E bwana, na mambo mengine kama hayo.
Wananchi wanataka wajue utamu. Maka anakuambia raha mapenzi ni kumwaga.
Hebu tumsikilize Lambalamba akieleza hili jambo. Kwa kweli unaweza ukasikitika na kushangaa, hii ni dunia ama ni wapi?
Na utamu wa ndoa ni kuwa na mtoto.
E bwana, tumsikilize mtaalamu huyu.
Yaani wewe ukiwa umeolewa hujazaa wewe sio Mbeba visorongo tupe utamu.
Wananchi wanataka wajue utamu. Maka anakuambia raha mapenzi ni kumwaga. Na utamu wa ndoa ni kuwa na mtoto. Yaani wewe ukiwa umeolewa hujazaa, wewe sio hujaolewa, ni mpenzi.
Agiza watibiwe sasa. Unakwaza watu.
Waje kambini sasa watibiwe.
Sema wasiozaa waje kambini. Sio wapenzi alafu huwaambii wakaponea wapi.
Wakikugeuza na sisi tutakigeuza. Walakini wataira. Salama salama. Mambo. Yule. Basi mbana milikiwa. Mambo. Basi wananchi nenda kuingia katika ule utamu wa pipi katika uwanja 90. Mambo. Basi naingia katika kwenye chombo kama chombo kwenda kutoa sifa zake tano tu ambazo zinaweza zikaniruhusu kutoa katika kwenye hiki chombo. Makofi kidogo. Mambo. Lakini chombo kama chombo kama sifa zake, nikiangalia katika upande huku kuna damu. Na wapapale sana kina mama ambao unaweza ukakaa mwezi mzima kisha unaingia katika kwenye bridi yako. Mambo. Basi ukiwa kama mama unakuwa unaingia katika kwenye bridi, basi ujue damu yako aliwahi kuichukua siku moja ikiwa hapa, basi chupa yake ikitaka ijae, basi wewe ni kila siku kuingia katika kwenye bridi. Mambo. Toboe. Pasue. Basi vile vile ile damu ikiwa inachemka humu, basi vile vile ukawa ukijua kama amesha kigeuza kizazi chako, kama kilikuwa kulia kitenda kushoto, alikuwa wa kiume na uwezo wa kuibadilisha ukazaa mwanamke, lakini wa kiume atakaa humu.
Eyo.
Mambo. Toboe. Pasue. Lakini wataira vile vile katika chombo kama chombo, wakati kinatambikwa kilikaa siku 7 makaburini, lakini vile vile kilivyotoka makaburini kikaenda kukaa njia panda siku 3, kisha kikasababisha ajali ya pikipiki watu 7.
Eyo. Mwana mjomba kaeta hata.
Mambo. Toboe. Endelee. Nipasue. Siyempenda kaja kachoka. Mambo. Ni vyombo vidogo sana, ukivikuta njiani utavidharau, lakini vina mambo makubwa. Nimeingia mji katika mji wa Baba Beibe kama mji wa Baba Beibe, ila mimi simjui. Kisha kwenye kio changu kama kio changu kikaniambia kuna mjamaa alikuja hapa alitoa chombo kama chombo, kisha akakwambia nimekutengenezea mji. Lakini mji wake alivyomtengenezea akamwekea dawa hii, ambayo hii dawa kazi yake ni kuwaita wazee wangu wa Suma. Kama hapa mlango uko wazi, wewe sogea tu ingia. Lakini na mimi kwa kumsaidia, kwa sababu nikaona dawa ni mbaya na duniani tunapita, ndo maana nikaitoa. Lakini vile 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 mzee wangu Asuma, baba kama baba, baba beibe kama baba beibe, kuna babu yake alimpaga hizi dawa hizi, akamwambia mwanangu, hizi dawa nakulizisha, utakapoenda huko utakuwa si unaogea si mtoni, sijajua. Lakini mimi katika kuliangalia katika kwenye kioo, hii dawa akiiweka mtoni pale, yeye wewe utakayeoga bwana, basi nyota yako inaenda kwake kwa kutumia dawa zilizopo humu. Kuna mifupa lakini siwezi kuisema. Mpaka wa kinyonga humo. Mfupa wa chatu humo. Ule mfupa Mambo.